Naitwa Red Pen na mimi ni mtetezi wa serikali ya William Samoei Ruto, na sisi tunasema two term, Mr. Speaker. Cha kwanza, Mr. Speaker, wajua mimi huwa siendi na umati, na kitu chochote kikifanyika lazima niangalie hii kitu mbona imefanyika hivi, Mr. Speaker. Maneno ya Osotsi, Mr. Speaker, nimeangalia hii mambo ya Linda Mwananchi kwa ukaribu sana, Mr. Speaker. Juzi kule Kitengela, Mr. Speaker, kuna mtu alisema rusha hiyo kitu na ikarushwa, Mr. Speaker, na akasema kanyaga hiyo kitu tena, akasema kanyaga. Mr. Speaker, wale wale jamaa tena wamekuja Tononoka pale, akasema kabla sijaanza rusheni hiyo kitu tena, lakini haikurusha. So Mr. Speaker, mimi ninasema hivi, mimi nimeangalia hiyo video CCTV footage, Mr. Speaker. Najua mimi siendi na umati wa watu, Mr. Speaker. Mimi naenda, I'm a scientist and I must do research on why something has happened. Mr. Speaker, Osotsi ni kitu ni kama ilipangwa. Kwa sababu where was the security? Where was the security? Na Osotsi ni mtu wa serikali, lazima ana security na si mmoja. Alafu Mr. Speaker, ukiangalia tena vizuri pale kando kulikuwa na mwanamke.
Take question.
Mheshimiwa Red Pen ambaye anafanya research kivyake but without a follow-up. Where was the security when Ong'ondo Were was being killed?
Mr. Speaker, ndo nimesema mambo ya Ong'ondo Were kama ilipangwa, Mr. Speaker, ilianza na security yake. So mimi ninajaribu kuangalia hii security ya Osotsi ni gani, Mr. Speaker, kwa sababu how can people come and attack you personally without even the security, Mr.
Omido, take information.
Speaker?
Omido, Omido.
Mr. Speaker, ile ni Mr.
Gauko.
Speaker, mtu ameumia kwa hospitali, alafu wewe unaongea mambo yako hapo, na wewe ni mwalimu. Mr. Speaker, hii ni masikitiko sana Mr. Speaker. Angesema pole kwanza. Mr. Speaker, jambo la pili, Raila alipigwa viboko hapa. Mr. Speaker, Uhuru alishwa kiatu Kisumu. Ruto juzi amevamiwa. Mr. Speaker, mahakama ya kwanza duniani ni Mungu. Mahakama ya pili ni sisi wananchi. Mahakama ya tatu ni wanawake. Hii Supreme Court, these are any other courts. Heshimu wananchi. Na kwa hiyo kama mwalimu nilisema jopo liundwe, zako zichunguzwe. Ungesema pole kwa senator, national leader ameumia akinyoa nywele.
Asante. Asante. No question, no information.
Sasa Mr. Speaker,
No question.
huwezi niambia, you cannot dictate me on what to say, Mr. Speaker. This is my opinion and I have got a right. Na wewe kama uko na shida na makaratasi yangu, enda TSC kule uwaambie warevoke makaratasi zangu. Period. Ama uko na wivu labda mtoto wako hajapata kazi. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi ya kwamba hii serikali yetu, Mr. Speaker, ni serikali ambayo inataka usalama kwa wananchi. Na Mr. Speaker, usalama unaanza na wewe mwenyewe. So how comes that people, watu wanakuja wanakuattack na hakuna security? Mbona hiyo kitu hamjiulizi? Kumaanisha hii ni kitu ambayo ilipangwa.
Madam,
Hao watu walinda mwananchi, Mr. Speaker, wanataka kugain sympathy from the public. But this is what I want to tell them.
kuna information, information.
Mr. Speaker,
Chukua information, chukua information.
Thank you, Mr. Speaker. Mimi nashangaa huyu jamaa mkiniambia nitamfake Maana ukisema hivyo Ruto mwenyewe ambaye anamsupport hakupokonywa bodyguard.
Mheshimiwa.
Nani hakuona Ruto akipokonywa bodyguard? Polisi ni wa nani? Polisi ni wa nani? Babu Owino wakati walikuwa anaenda Kakamega, wewe nilikuwa. Security yake ilishikwa ama ikushikwa? Wakawekwa ndani, walifikiri babu atakuja through Kisumu Airport. Hawakumkuta babu akafanya nini? Wakaambiwa kwa nini wewe ulimislead Bosi wako, maanake sisi ndio tulikuambia, maanake polisi walimwambia Babu usipitie. So usituambie kuwa where were the police. Polisi ni huyo Ruto wako unaisupport.
Asante. Sasa ni hivi, sasa ni hivi.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nasema hivi.
Nikisema hakuna information, tafadhali nataka tuelewane. Nikiona mkono juu, nikwambia hakuna information, nataka tuelewane.
Mimi nasema hivi. Wajua Mr. Speaker, huu ni umati wa watu na kila mtu ako na akili zake, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, mimi nikisema polisi, Mr. Speaker, mimi ninaongelea kuhusu ile CCTV footage, Mr. Speaker. When somebody comes and attacks you, where is your bodyguard? Hiyo ndio kitu tunaanza nayo. Manake kazi ya bodyguard is to give security to the person in charge, Mr. Speaker. So mimi ninasema hivi, Mr. Speaker, nikimalizia ya kwamba kama ni ukweli kwamba yule Osotsi alikuwa attacked by the goons, serikali itachukua mkondo wake na watafanya investigation.
Next summary please.
Lakini Mr. Speaker, ikiwa wanajaribu kugain sympathy from the public, Mr. Speaker, that one we are not going to allow. And we as the government, Mr. Speaker, we are very much determined to ensure that the people of this country are safe, they are secure, so that, Mr. Speaker, any other misbehavior ya hao wananchi, ya hao politician, Mr. Speaker, ya kutaka kujiabduct, ya kutaka kujiattack, ya kutaka kujifanyia mambo mabaya, ndio watu waseme serikali ya William Ruto ni mbaya. Mr. Speaker, hiyo kitu tunakataa na watashikwa kama vile Tuju ameshikwa, ameenda kule kotini, Mr.
Asante. Asante.
Speaker, na kama mashtaka pia itapatikana tutamshika na tutampatia fine, Mr. Speaker.
Asante.
As I wind up, Mr. Speaker, we are very much determined to ensure that maisha ya mwananchi wa hapa chini, Mr. Speaker, iko juu, iko imepanda, Mr. Speaker, so that the living standards, Mr.
Gen Z.
Speaker.
Gen Z.
Mr. Speaker, I think you are kuna mheshimiwa hapa.
Thank you. Thank you. Thank you.